Upanga ni nini? Upanga ni nini? Ni neno la nani? Kristo ndio nani? Upanga ukatao kuwili. Anasema kinywani mwake kuna upanga. Neno lake ni upanga. Na ule upanga kazi yake ni kudili na vitu kama hivi hapa. Sasa huna neno. Kuna rafiki yangu mmoja, siku moja binti yake akapandisha mapepo. Akapandisha mapepo. Akataka kunipigia simu. Lakini baadaye akajitia moyo. Akamwambia mtoto wake, njoo, njoo tuombe, njoo tuombe. Wakakaa kwenye kona hivi. Wakaanza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani na hapo wamekaa kimtego mtego yani. Unaelewa ile? Yaani binti yuko pale alafu wenyewe wamekaa mlangoni. Njoo tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe alikwambia pepo anazungumzishwa kwa sala ya baba yetu nani? Lakini kosa lao ni nini? Hawana nini? Hawana neno. Sala ya baba yetu hiyo sio kazi yake. Anasema vaeni silaha zote za nini? Za Mungu muweze kuzipinga hila za nani? Za shetani. Baadaye nakutana naye akaniambia, si nilitamani nikupigie simu. Nikamwambia nini sasa? Yani ilikuwa kasheshe kuliko mke wangu kakimbia. Yani yuko mtaa wa tatu huko. Tumebaki pale na mwanangu. Sasa tunachomshukuru Mungu, yule binti baadaye akaja akanyamaza mwenyewe. Akalala hivi, tukaenda kumgusa hivi, akastuka, akarudi. Kwa sababu hawana nini? Na ndio Wakristo wengi wale walivyo. Neno unapokuwa nalo ndani yako, una Kristo ndani yako. Haleluya. Haleluya. Wengine hata Biblia hawana. Kumbuka kitu kimoja, unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, wakati wa shida unapokuja, Roho Mtakatifu anachukua hazina ya lile neno, ndio anakupa wewe ili uweze kuomba. Haleluya. Na ndio maana kuna muda hukumbuki ulisoma huo mstari lini, lakini lile neno wakati wa uhitaji linakuja, likija unaanza kulitumia. Unasema kama sehemu fulani iliandikwa hivi na hivi, unasema hivi na hivi na hivi na hivi, unasema Yesu amesema nami nalindwa na nguvu ya Mungu. Je, hujui hata ulisomea wapi? Lakini kwa sababu gani? You draw attention ya kuchukua hilo neno. Kwa lile neno unapolisoma linapandwa kwenye moyo wako kama nini? Mbegu. Wakati wa uhitaji unapokuja, Holy Spirit anapokuongoza kuomba, utakuta unaanza kutaja yale maneno, hata uyajui uliyasoma wapi, lakini kwa sababu gani? Uliyapanda ndani ya moyo wako. Panda neno la Mungu ndani ya nini? Moyo wako ni udongo mzuri ambapo lile neno likipandwa kuna matunda yatazaliwa. Haleluya. Huyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo huwezi ukapambana na hizi vitu hapa, na falme na mamlaka, huwezi ukapambana nazo kama hujui kuwa na hivi vitu ndani yako.